Binafsi mimi ningependa kuwazungumzia au kuwaelezea zaidi Yanga kwenye masuala technical, kwa sababu inaonekana pre-season yao, kwa maana maandalizi yao kuelekea kwenye mechi hiyo hayakuwa mazuri. Kwa sababu gani nazungumzia hivyo? Angalia kambi yao au pre-season yao ambao walianza kule Morocco, Marrakech. Walikuwa na plani ya kufanya pre-season kwa muda usiopungua wiki 2 pengine na zaidi. Lakini wakakaa kule nadhani almost siku 7 au ndani ya wiki hivi walirejea, lakini kule walikutana na changamoto. Baadhi ya wachezaji walishindwa kuingia au kuwepo katika sessions za mazoezi. Wachezaji wengine walichelewa, wengine waliondoka kwenye timu ya taifa, wengine walikutana na changamoto za kidunia ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo mwalimu Nabi hakubahatika kufanya maandalizi na wachezaji wote, alibahatika kufanya maandalizi na watu wachache. Na kitu sahihi au kitu kizuri zaidi, unapojiandaa kuelekea kwenye mashindano au mechi fulani, lazima upate muda wa kufanya maandalizi sahihi kulingana na wapinzani ambao unaenda kukutana nao walivyo, au kulingana na mashindano jinsi yalivyo. Lakini unaona Yanga kwa pre-season yao, maandalizi yao kwa kule Morocco, kiundani kabisa ukiangalia hawakuweza kufanikiwa. Lakini hilo pia mwalimu Nabi amelizungumzia kwamba hawakuwa na pre-season nzuri, lakini pia hata walivyorudi hapa sio mbaya, wamecheza mechi ya kirafiki na Zanaco. Tumeweza kuona baadhi ya wachezaji wameonyesha performance nzuri, hasa wale wapya. Hapa namzungumzia Makambo, Jesus, Litombo, Juma Shabani ambaye hatatumika kwenye mechi ya kesho. Lakini pia hata baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi msimu uliopita, wakina Jobu, wakina Mwamnyeto, wale wanaonyesha performance nzuri. Lakini tangu hapo angalia aina mazoezi ambao wameendelea kuyafanya. Inawezekana ni mazoezi mazuri, maandalizi mazuri, lakini angalia aina ya mechi ambazo walienda kucheza nazo, kwa maana mechi za kirafiki. Wamecheza na Pani, wamecheza na DTB, wamecheza na Friends Ranger. Angalia ushindani ambao Yanga atakaopata kwenye baina ya timu hizo tatu ambazo nimetoka kuzitaja na upinzani ambao wataenda kukutana nao kutoka kwa Riversunited. Unaweza kuona kuna miss hapo, kuna gap fulani kutoka performance ya hizi timu ambazo wamecheza mechi za kirafiki na ile timu ambayo wanaenda kucheza nao mechi ya kimashindano. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna moja au nyingine kwenye eneo la maandalizi kuelekea kwenye mechi hiyo Yanga wamekutana na changamoto mbalimbali, lakini so far so good. Hii ndio maana halisi ya mwalimu mwenye weledi, mwalimu mwenye uelewa kwenye michuano ya namna hii au kwenye situation ngumu za namna hii ambayo timu inakutana nao. Nadhani mwalimu Nabi atakuwa ametenga muda wa kuangalia Rivers, the way wanavyo attack, the way wanavyo defend, strengths zao ziko wapi, weakness zao ziko wapi. Licha ya kutokuwa na maandalizi mazuri, ataandaa timu, ataandaa kisaikolojia, ataandaa timu katika mazingira sahihi kutokana na hizo partition tofauti ambazo nimezizungumzia kutoka kwa Rivers. Kwangu naona Yanga wana mtihani wana mtihani au wana mlima wa kupanda kuelekea kwenye mechi hiyo, kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambayo hawajapata muda zaidi wa kuiona, kwa sababu ligi ya Nigeria ilikuwa na shida ya kuoneshwa, lakini wao Rivers wamepata muda zaidi wa kuiona Yanga kwenye mechi za kirafiki, kwenye mechi za kimashindano. Msimu uliopita Yanga ametoka kucheza Kagame hapa. Kwa nadhani Rivers wana details nyingi sana za Yanga kuliko Yanga alivyokuwa na details za Riversunited.
Okay, asante sana Tobias Sebastian kwa tathmini yako.